Na wewe tuijenge ikuwe zaidi ya ile ya Uhuru Kenyatta. Naambia ndugu zangu hapa Kajiado West tuko na bahati. Tuko na aspirant wa Lemobil hapa. Tuko na aspirant wa governor hapa. Na wa president yuko hapa. In an event ukuwe rais, nikuwe governor. Game short. Mambo yetu inamalizika. Kwa sababu hapo hapo kwa Lemobil ndio tutamaliza mambo ya Kenya, na hapa kwa NS tunamaliza ya Kajiado. Mungu. Nimewaambia pia kuna watu nasikia Nairobi. Na nafikiri Manja wewe umesikia. Kuna watu wanasema Kajiado sijui ni yao, sijui Narok ni yao. Uko na uhusiano gani na Kajiado? Sisi watu wa Kajiado na Narok, sisi ni wangwana na sisi ni wanaume. Sisi katika Kajiado na Narok, Raila Odinga alishinda. Amesema doi? Raila Odinga alishinda hapa. Kama tulichapa nyinyi na kina Ruto wakati hiyo, na je saa hii mko mmekuja pande hii? So Kajiado iko na wenyewe. Ya pili, Kenya hii nataka watu waende polepole. Tuliwaongelesha wakati hile. Tukaongelesha nyinyi Kiswahili mkakataa kusikia sisi. Tukaambia Wajaluo ongelesha nyinyi Kizungu mkakataa. Tukaambia nyinyi Uhuru ongelesha nyinyi Kikuyu mnaita yeye mlevi. Sasa ile mnagongwa mnakimbia mkisema one term. Kujeni polepole. Sisi ni no term na mtakuja nyuma yetu. Sisi tuko bado Azimio. Azimio is kicking and alive. Council chairman wa Azimio anaitwa Uhuru Kenyatta. Party leader ni Kalonzo Musyoka. Na kinara wetu ako pale. Na huyu ndio rais wetu. Amiwoshoki ngai. Kwa sababu ya muda, mimi ningependa niwachie hapo. Tutayarishe mikono, tukaribishe kinara wetu Dr. Fred Matiang'i ambaye ni flag bearer wetu wa Jubilee, aje anene machache.
Mumenijulisha wazee wangu hapa. Nilikuwa nishamuuliza mzee wangu, baba yangu Mzee Ernest Ole Matura, na amekubali kwamba atakuja nyumbani kwa boma yetu hii hapa na wazee wale, ili wakuje sasa kunipanga vile ninaendelea na safari hii. Kwa hivyo Mzee Ernest na wale wazee wa rika yako mmekaribishwa vile tulikubaliana, muingie nyumbani, muje na mama. Mimi niko tayari kwa maombi na kwa mwelekezo wenu nikiwa mmoja wenu hapa. Ya pili, nimekuja hapa, nimetumwa na nimekuja na salamu kutoka kwa viongozi wawili.
Kiongozi wa kwanza ni yule ambaye amezungumziwa tayari.